Mpenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum. Hatuna budi kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha mimi na wewe uliokuwepo pale nyumbani, sebuleni kwako, ofisini kwako, barabarani, sehemu mbalimbali ukiwa unanifuatilia. Nasema tena Mungu awabariki kwa kufungua Channel 10 na kunisikiliza mimi katika ufafanuzi wa ndoto zetu ndani ya Channel 10. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha leo kwa mara nyingine tena kukutana hapa na kupeana tafsiri sahihi juu ya ndoto zetu. Tafsiri za awali kabisa leo tunataka tuwape tafsiri za ndoto zinazoendana na majini. Ukiaota majini fulani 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 fulani, kuna maana gani katika tafsiri ya ndoto? Kama vile watu sehemu mbalimbali pale Sumbawanga, Kigoma pamoja na Mbeya, ambao mmenitumia message marafiki zangu pale ambao mmekuwa mkinifuatilia na kutaka kujua ufafanuzi wa tafsiri ya ndoto zenu. Naomba tafsiri nyingi sana ya ndoto, na ndio maana yake watu nimekuwa nikiwaambia kwamba ni bora ukanipigia ili nikuingize katika program ya kutafsiriwa, kwa sababu unapotuma SMS, SMS zinakuwa ni nyingi sana katika simu yangu. Kwa ni bora unaponipigia napata ufafanuzi mzuri wa kukaa na kukwambia kwamba hebu sasa tuma ile message yako na kuweka katika jedwali la watu ambao wanaingizwa katika jedwali la kutafsiriwa ndoto zao. Sheitani ni jini anayeonekana katika njozi. Sheitani ni neno la Kiarabu, maana yake ni mtu ambaye aliyelaaniwa. Minashaitani rajim, ni mtu ambaye ni kiumbe ambaye aliyelaaniwa, na huyu ni jini ambaye amelaaniwa, lakini anaonekana katika njozi. Elimu ya ndoto ni elimu muhimu sana kwa wanadamu. Elimu ya ndoto ni elimu muhimu sana kwa wanadamu, kwa sababu Mungu kama Mungu kwa uwezo wake na uumba wake aliwatuma manabii, ambao manabii hawa walikuwa kazi yao ni kutoa habari njema na kuonya. Miongoni mwao walipata habari kupitia kwa malaika mkubwa Jibril alayhi salatu wassalam, na miongoni mwao walipata habari kwa kupitia ndoto ambayo tunasema ni maono. Ndoto zimegawanyika. Kila siku nimekuwa nikitafsiri somo hili, kila siku nimekuwa nikirudia haya maneno, kwa sababu wanaotufuatilia kipindi chetu ni wengi. Inaweza ikawa walionifuatilia leo sio walionifuatilia wiki iliyopita. Tuna wadau wetu wengi ambao wanatufuatilia, na tuna wale ambao kipindi chetu ndani ya Tanzania ndio kwanza pengine wanakiona leo. Kuna watu zaidi ya milioni 50, hatuwezi kuwamaliza wote hawa. Toka tuanze pengine watu hata milioni 2-3 bado hatujafika. Wanaotuona pengine labda ni kwenye 700,000, 800,000, 900,000 na kuendelea. Na kiwango chetu tunataka tufike kiwango ambacho watu wanatuangalia zaidi ya milioni 10, ili watuangalie wapate elimu inayostahili. Lakini katika ndoto hizi za aina mbili kuna njozi za waja wema. Tunasema njozi za waja wema, ambazo hizi ni ndoto za waja wema. Lakini njozi hizo ni adimu sana kuota mtu ambaye asiyemjua Mungu. Njozi za waja wema, mtu ambaye asiyemjua Mungu hawezi kuota hizo ndoto. Na ndoto hizo mara nyingi zimehadithiwa. Njozi kama hizo, njozi inatokana na Mwenyezi Mungu. Tena ni njozi ambayo wote wana waja wema, kundi la kwanza. Kundi la pili ni njozi ambayo inatokana na sheitani, inatokana na majini wanakuotesha. Kuna ndoto ambazo Mungu mwenyewe anakuotesha, lakini kuna ndoto ambazo majini wanakuotesha. Njozi hizi za kisheitani ndiyo njozi ambazo huotwa na watu wengi sana katika dunia ya leo. Hata tafsiri ambazo tumekuwa tukizitafsiri ni njozi ambazo zimekuwa zikiotwa na watu wengi sana katika dunia ya leo. Njozi hizi ambazo huotwa na watu zipo sehemu mbili. Zipo zenye maana maalumu. Kuna ndoto ambazo ziko zenye maana maalumu na zipo ambazo zisizo na maana maalum, isipokuwa inathibitishwa kuwepo sheitani katika mwili.
Mwili wa mwanadamu unaweza ukakabiliwa na ibilisi. Ndio pale unamkuta mtu anaenda kufanya kitendo kibaya cha kumwasi Mungu, amedhamiria kwenda kukifanya. Wakati ule ibilisi anakuwa ameingia katika kichwa chake, sheitani anakuwa ameingia katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata. Na baada ya kuingia katika ubongo wake mkubwa, anamvuruga na kumshawishi kwamba nenda kafanye kitu fulani kibaya. Ndivyo kadhalika sheitani anaingia katika ubongo wa mwanadamu na kumwotesha ndoto zisizokuwa na maana maalum. Tunataka leo tujue ndoto za mashetani. Mwenye kuota usingizini akiwa mwanamke au kuota anafanya tendo la jimai na mtu anayemjua na asiyemjua na akiwa hana nguo, hii ni moja katika ndoto ambazo ni ndoto za mashaitani. Tena mwenye kuota kwamba ndoto hii anaozesha au anaolewa au anaoa, hii ni moja katika ndoto ambazo mashaitani wamekuwa wakidiriki. Na mwenye kuota pia anamvisha mtu pete ya hariri, ya dhahabu, pete ya namna yoyote, hizi ni pete za mashaitani. Tunasema ni pete za maibilisi, sio pete, sio ndoto nzuri, ni ndoto za maibilisi, na anaikuvisha yule ni sheitani pia. Na mwenye kuota mwanaume wa kijini atakuwa ameshaolewa huyo. Mwenye kuota japo ndoa yenyewe si halali na haina makubaliano kati ya muotaji na muolewa. Ndoto za usingizini za kufunga ndoa ni ndoto ambazo si za makubaliano, kwa sababu anayeoa na anayeolewa hawako katika makubaliano ya kimantiki. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hiyo ni ndoto ya kijini, sio ndoto ya kibinadamu. Mwenye kuota usingizini anakula vyakula vitamu na vya ajabu kama vile vya harusini, hii ni ndoto ya kijini. Ndoto ya kijini hiyo. Ukiota ndoto hiyo ujue ni ndoto ya kijini. Kuna ndoto ya kimsukule, kuota unakula chakula, ni ndoto ambayo unakula chakula cha mtu ambaye aliyechukuliwa msukule. Ndoto hii tunaita khadimu sihiru. Huyu ni jini ambaye anaitwa ni jini muhudumia uchawi. Kazi yake kubwa amekuwa ni kuwaotesha watu kula vyakula usingizini, kula vyakula vya kishirikina. Jini huyu anapomwingiza mtu lazima amwachie uchawi. Huyu khadimu sihiri anapomwingiza mtu lazima amwachie uchawi. Unakula unalishwa uchawi, unakula huku ukiwa unachezeshwa ngoma, unakula huku ukiwa unaoteshwa, unachezeshwa ngoma, taarabu, kibisa. Ni kweli unachezeshwa ngoma ya kichawi. Na mwenye kuota usingizini kumuota simba, basi ndoto hii ina maana jini, na jini huyu anaitwa Ifrit. Jini huyu hupenda sana kufanya juhudi za kumtoa mwanadamu katika ibada ya kumjua Mungu na kumshawishi kuingia katika ibada ya kishaitani. Na mwenye kuota usingizini ng'ombe, nyati, hii ina maana kwamba huyu ni jini anaitwa Tabdil. Nilishawahi kumzungumziaga huyu jini. Twende mapumziko kidogo, alafu tuje tuendelee na mtiririko wetu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Ameitwa Tabdil kwa sababu ya kubadilika badilika. Hata kuna mwanadamu ambaye ana tabia ya kubadilika badilika, na majini pia nao wana tabia ya kubadilika badilika. Wanabadilika kwa vitendo, wanabadilika kwa kauli, wanabadilika kwa mawazo na maamuzi. Asubuhi anaweza akaamua hivi na jioni anaweza akaamua hivi. Ujue huyu ana tabdil, ana jini ambaye anaitwa Tabdil. Na Tabdil anapotimiza miaka 100 Au miaka 300 mpaka 500 mpaka 1000 ubadilika kurudi tena katika ujana. Kuna watu hata unaona watu wazima ana miaka 40, 50, 60, lakini anapenda kurudi katika ujana. Hawa ni wachache sana, tena ni wasumbufu kwa wanadamu. Lakini kuna mtu anaota usingizini anapaa angani. Mada hii tulizungumza katika kipindi hicho kilichopita hapo nyuma. Anatembea juu ya anga. Ndoto hii ina maana kwamba huyo ni mwenye kumsababisha yeye kupaa, kuruka, wakati yeye mwenyewe huota hivyo hana uwezo wa kuruka. Yaani mtu anaota anaruka, lakini yeye mwenyewe uwezo wa kuruka hana. Anayemsababishia huyo kupaa na kuweza kuruka ni kiumbe mmoja anaitwa Twiyara. Twiyara huyu jini hutumika katika kupaa kama njiwa ama kunguru. Maana yake pale anapokuja anajibadilisha wajihi wake, unakuwa ni wajihi wa njiwa ama kunguru. Sasa anapaa na wewe. Jini huyu ana vitisho vikubwa sana kwa wagonjwa. Jini huyu kwanza yeye anakagua hao wasomaji. Hata kama kukiwa na msomaji anafanya visomo, anamkagua, anamtisha huyo msomaji, anakutisha wewe unaosomewa, na anakufanya unapaa. Kupaa unaweza kwenda kutumikishwa mazingira ya ajabu ajabu, kutumikishwa kichawi, kutumikishwa katika kazi za kishirikina, kwenda kulimishwa mashamba, kwenda kufagilishwa, kwenda kufanyishwa kazi ngumu ambazo wanadamu wamezishindwa, wewe unaenda unafanyishwa zile kazi. Huyu tunamuita tiara. Lakini unaweza ukawa usingizini umelala, unamuota nyoka mkubwa aina ya chatu, nyoka mkubwa yuko ndani ya chumba chako, nyoka mkubwa yuko ndani ya ofisi yako, nyoka mkubwa amekuvilingita wewe, nyoka mkubwa unatembea naye barabarani, nyoka mkubwa yuko katika gari lako. Huyu tunamuita khadimul hamamu, ambaye jini huyu anapenda sana kukaa chooni. Pia jini huyu hupenda sana kukaa sana kwa wanadamu. Mara nyingi sana baadhi ya wanadamu hudondoka chooni kisha upata ulemavu wa muda au wa kudumu. Lakini chanzo chake ni kuwaota hawa wanyama niliyowataja au hawa aina ya ndege niliyowataja. Ndoto hizi ni ndoto za majini tunasema, zinazosababishwa na mashaitani wabaya. Mwenye kuota bahari, iwe anatembea juu ya bahari au yupo katika chombo baharini, au akaota anaogelea, au akaota amezama katika bahari, au akaota kumuota samaki au mnyama yoyote ambaye anaishi baharini, basi ndoto hii ina maana kwamba huyo ni jini ambaye anaitwa Khawas. Huyu ni jini anayehusiana na mambo ya bahari. Jini huyu anaishi katika maji kama vile bahari, mto, bwawa, kisima. Pia umuingia mtu angali mdogo, mara chache sana kumuingia mtu akiwa mkubwa, akiwa na umri mkubwa. Mara nyingi anamuingia mtu akiwa na umri mdogo. Jini huyu humuingia mwanadamu wakati wa mimba ya mama au wakati mtoto mdogo bado mdogo hajaweza kujimilikisha mwenyewe. Pia jini huyu hupenda sana kuingia watoto wanapokuwa wanachezea maji, wanapokuwa katika mito, wanapokuwa katika mabwawa, wanapokuwa katika bahari au wakicheza katika mvua. Watoto ambao wanapenda kucheza katika mvua. Pia husikia hasira sana jini huyu anaposikia sauti za wanawake zinapokuwa juu. Sauti za wanawake zinapokuwa juu, basi hupamia kwa haraka sana na kuwaingia katika miili yao. Tena jini huyu katika majini wasumbufu sana, na wagonjwa wengi wenye jini huyu hukata tamaa na uacha kujitibu. Huyu ni jini ambaye khawas, unaota usiku huko katika bahari unachezea maji, unaota unapigana baharini, unaota unakojoa katika maji, unapenda sana kukaa muda mrefu katika maji, unapenda sana kukaa chooni muda mrefu, unapenda sana kuogelea muda mrefu. Ndoto hizi ni ndoto za kishaitani. Tunasema kuna ndoto ambazo Mungu mwenyewe anazisababisha wewe mwanadamu unaziota, na kuna ndoto ambazo majini wanazisababisha kuziota. Lakini majini hawa wanaweza kawa wanashirikiana pia hata na wanadamu. Mwenye kuota usingizini amezaa, au mwenye kuota kwamba yeye ana mimba, au mwenye kuota ananyonyesha, ndoto hii ina maana kwamba jini huyu ni jini mahaba, jini sugu, umuita jini ashki. Leo tumempa jina lingine, tunamuita ashki. Jini huyu wapo wengi sana Na wana dalili nyingi sana za kuwajua. Pia hupenda sana kufarakanisha wapendanao, iwe mke au mume au vikundi vya watu wanaoshirikiana katika biashara, katika kazi, ujasiriamali, makundi ya watu, basi anafarakanisha. Na anapenda pia kufarakanisha baba na mtoto. Baba na mtoto wanakuwa hawaelewani, au mama na mtoto wanakuwa hawaelewani, baba na mtoto wa kike, mama na mtoto wa kiume. Maana yake nini? Maelewano yanakuwa hayapo. Au mtu na familia yake, au ukoo au ukoo, watu ukoo na ukoo wanakuwa hawaelewani. Ashki kazi yake ni kufarakanisha ukoo huu na ukoo huu unakuwa uelewani, kwamba ukoo huu wanakuwa wanaelewana, wanapendeleana tu wenyewe. Upenda kufarakanisha mtu na rafiki yake, mtu na rafiki wa kike, mtu na rafiki wa kiume. Ushiriki katika kazi kwa ujumla, jini huyu hupenda sana kuleta mtafaruku, mabalaa kwa wanadamu. Tena jini huyu hupenda sana mapenzi na wanadamu na ana wivu kuliko mwanadamu. Huyu anaitwa Ashki. Mwenye kuota usingizini, kuota mtu analia usingizini, mtu analia usingizini, kwa maana mtu amelala alafu kisha akawa anaota analia. Hii inazungumza huyu jini anaitwa Amir al-Baiti, Amirul Baiti. Jini huyu huishi katika majumba ya wanadamu. Lengo la yeye kuishi katika majumba ya wanadamu ni kutaka kujua mfumo mzima. Anauingilia mfumo wa wanadamu, anaharibu mfumo wa wanadamu. Tunakula naye, tunalala naye, tunaoga naye, tunafagia naye, tunaishi naye, tunatembea naye. Jini huyu anaitwa Amirul Baiti. Tena fanyeni mengi majumbani, katika majumba, yeye huwa kawaida yake anajidhihirisha kwa chuki ambazo zinakuwepo ndani ya nyumba, watu kufarakana, kugombana mara kwa mara, nyumba kutokuwa na amani, nyumba yenu kuiona chungu, nyumba yenu kuiona haifai. Mkikaa katika nyumba mnagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa manyumba ile mnaiona haifai. Mkikaa nje mnaelewana, mkirudi ndani ya nyumba mnaanza kugombana. Huyu anaitwa Amirul Baiti, ambaye jini huyo anatawala katika majumba, na haswa watu usiku wanapolala wanaota wanalia mara kwa mara, wanaota sauti mnasikia zinapiga juu ya bati, mnasikia miungurumo juu ya bati. Huyo jini ni mbaya sana na hafai katika maisha ya wanadamu. Mwenye kuota usingizini mbwa, paka, ndoto hii ina maana kwamba huyo ni jini fakiri. Japo kuna baadhi ya walimu husema huonekana usingizini mbwa au paka ina maana ni jini, haipo wazi kama ni fakiri au si fakiri, lakini huyo ni jini ambaye mbaya, kwa sababu ni jini wa kichawi. Yeye kawaida yake huwa anatia uchawi na kuwasababishia watu madhara katika miili yao. Ukimwota mbwa ama paka, hawa mbwa na paka kawaida ukiwafuga hata katika nyumba yako, mchawi anapokanyaga paka anajua, mchawi anapokanyaga mbwa anajua, mchawi anapokanyaga. Hawa viumbe Mwenyezi Mungu amewapa ibra yao na ibra yao ameitambua. Lakini kuna baadhi ya ndoto hizi za wanyama ukiwaota, mtu mwenye mimba, mimba inaweza ikatoka. Kuna maumivu makali mtu anakuwa anasikia anapoota hawa wanyama katika mwili wake, kupata uvimbe katika tumbo, matatizo katika sehemu za jimai, matatizo ya kansa, kupata matatizo wakati wa hedhi, migogoro katika ndoa, kutothamini katika ndoa, kuzaa kwa operesheni nako kumekuwa na matatizo kama hayo ambayo yamekuwa yakitiririka. Tutazungumzia kipindi kinachokuja dalili za wewe kusibiwa na ndoto za kishaitani na kusibiwa na maradhi ya kishaitani. Tutazungumzia hizo dalili na kuweza kuzigusia ili uweze kupata faida kubwa sana. Lakini pia wanyama hawa wamekuwa wakitia nuksi mbalimbali, wamekuwa wakipoteza pesa kwa ajabu ajabu. Hawa tunaita msukule, tunaita chumaulete, kupata magonjwa sugu yasiyoisha, hata kisukari, vidonda vya tumbo, presha, kusalitiwa na mke, migogoro inazidi katika ndoa yako.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Kuna dalili za mtu aliyesibiwa na ndoto za kishirikina na maradhi ya kichawi na majini wa kichawi. Kupandisha mashetani kwa kulia na kuzungumza kwa lugha inayofahamika na isiyofahamika. Kuna mtu akipandisha mashetani analia na anazungumza lugha inayofahamika na isiyofahamika. Tena mtu anaweza akawa hajawahi kwenda shule hata siku moja, amepandisha akaongea Kiingereza kile chenyewe, amepandisha akaongea Kisomali kile chenyewe, amepandisha akaongea Kiarabu kile chenyewe, amepandisha akaongea Kizaramu kile chenyewe. Kuugua magonjwa sugu hayakubali dawa aina yoyote, ingawa wengine wanaugua magonjwa hayo wakitumia dawa hali zao zinabadilika, ila wewe hauponi. Hii ni ishara kwamba umesibiwa na majini sugu. Ukiugua ugonjwa dawa ipo, unatakiwa upone, lakini wewe uponi. Ugomvi mkali katika ndoa usio na sababu yoyote, matokeo yake mnaachana. Mume au mke kubadilika tabia wakati zamani hakuwa hivyo. Maumivu chini ya tumbo, haswa wanawake wakati wa hedhi isiyo katika. Mimba kutoka toka kila akibeba mimba. Kutofanikiwa katika maisha, kupungua nguvu za macho, kuona kwa tabu, kuwa na dhiki, huzuni, wasiwasi, kunuka haswa unapotoka jasho. Kuna mtu anapotoka jasho harufu chafu inakuwa inamtokea, hawezi kukaa na wenzie. Kuishiwa nguvu za mwanadamu za kimaumbile, haswa mbele unapokuwa na mkeo. Kuchukiwa muda mrefu, kuchukiwa muda mrefu, kuona kero inakufata. Kuhisi kitu kizito kimekukandamiza kifuani. Kuna mtu anahisi kitu kizito kimemkandamiza kifuani. Kuota huko makaburini au majalalani. Kuna mtu anaota yuko makaburini au majalalani. Kucheka, kulia au kuweweseka usingizini. Kuna mtu anacheka peke yake usingizini, anaweweseka. Kuota unakabwa, kuna mtu anaota anakabwa na jinamizi katika usiku. Kuota mtu unayemjua unafanya naye mapenzi. Kunaota unamta mtu unamjua, mwingine analetewa sura mpaka ya mtoto wake, analetewa sura mpaka ya ndugu yake wa karibu. Kulishwa chakula usingizini ni ishara ya chakula cha msukule. Kushikwa uchawi katika familia ni dalili ya familia yenu imerogwa. Ukiona wewe unashikwa uchawi kila siku, unaambiwa wewe mchawi, hiyo familia imerogwa na pengine wewe sio mchawi. Kutojisikia hamu ya mapenzi, kukaa peke yako, hasira, wivu pamoja na hofu bila ya sababu yoyote. Kutopenda mahubiri ya dini. Kuna watu mahubiri ya dini anapowekwa tu kwenye TV anabadilisha, anaenda sehemu nyingine. Chuki ndani ya ndoa, kutotamani kuacha au kuachwa. Kufunga hedhi bila ujauzito, kutopata ujauzito, kuota unazaa au unanyonyesha, kujaa tumbo na kusikia kitu kinacheza wakati huna ujauzito, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, pesa kutoka mikononi pasipo kufanya lolote. Unapokuwa na pesa, pesa inapotea. Kuongea maneno machafu kwa mumeo au mkeo, baadaye unayajutia. Kuota unaongea na mtu aliyekufa. Umaskini, kila unachofanya hakiendi, wewe ni maskini. Kutopata kazi ingawa una vigezo vyote vya kupata kazi. Kuchanganyikiwa, yani unamkuta mtu ana msongo wa mawazo, amechanganyikiwa. Unalia kwa sababu ya magonjwa. Kuna mtu kazi yake analia tu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kufanyiwa mafungo mbalimbali, kutokuzaa, kuonewa, kudharauliwa. Wewe inabidi ulie kwa sababu unaweza ukawa unacheka tu ukiingia katika ufalme wa majini. Wewe unacheka tu ukiwa ndani, ukiwa sehemu yoyote, kazi yako wewe ni kucheka tu na unakuwa huna lolote unaloweza kulifanya. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, tagusia madhara ya mwisho kama muda unaruhusu. Madhara yanayotokea baada ya kufanya zindiko katika kiwanja au nyumba yako. Kuna watu wanafanya mazindiko ya kishirikina ili kuzuia labda vitu visiingie katika nyumba yako. Kwanza, ugomvi usioisha katika familia, uzinzi wenye aibu, watoto wa kike kuzalia nyumbani, kukabwa usiku watu wanapolala, kunyolewa nywele, nyumba kuwa ya uovu, ulevi, uhasama na kufanya uzandaki na uasherati, umbea, kuto kumwabudu Mungu. Mafanikio yanaenda pale pole pole, kila unachoshika kinakufa.
Kama unaanza ujenzi, ujenzi hauishi, unajenga nyumba miaka 10 mpaka 15. Kutokukaa na pesa mkononi, unapata leo pesa, kesho imeisha, hujanunua kitu chochote, taamaki pesa zimeisha, unajilaumu. Magonjwa ya ajabu ajabu yanawakumba nyumba nzima, likitoka kwa huyu linaenda kwa huyu, likisha kwa huyu linaisha kwa huyu. Ili kumwamini Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kumweka Mungu mbele, mtegemee Mungu katika mambo yako yote, ili shughuli zako ziweze kwenda, ibada yako iweze kwenda, shughuli zako ziweze kwenda na mambo yako yaweze kwenda. Shiriki dua Jumapili zote kwa Sharifu Majini, Mabibo Mwisho. Uliza kwa Sheikh Sharifu Majini, fika pale. Fungua vipindi vyangu katika YouTube, andika Sharifu Majini. Nenda katika Instagram Sharifu Majini underscore, Sharifu underscore Majini, utapata ufafanuzi makubwa zaidi. Hofu ya Mungu ndio zawadi ambayo nayokuachia wewe uwe nayo. Lala na hofu ya Mungu, kaa na hofu ya Mungu, kaa na ibada ya Mungu, mtegemee Mungu, mambo yako yataenda vizuri. Naitwa Sharifu Majini, endelea kufuatilia vipindi vyangu ndani ya Channel 10. Alamsiki na Mungu akubariki.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.